Siendi mwenzangu, siendi, siendi. Asante sana Mheshimiwa Msukuma, najua unawadharau sana Simba, lakini geuka tu waangalie. Umewageuzia kweli mkono. Eti mko chini sana, ngoja waonyeshe kwenye hela. Sasa naomba kitu kimoja. Mheshimiwa Ndabila, sitaki Yanga akuzalilishe. Sitaki Yanga akuvue nguo kwa watoto wako. Mheshimiwa, utamlisha Msukuma keki kwa shilingi ngapi? Kwa kinywa chako asije akakuaibisha. Na unajua moto wa Msukuma jamani. Mheshimiwa Ndabila, utamlisha kwa shilingi ngapi huyo bwana? Hakikisha utuangushe. Karibu useme.
Nitamlisha kwa 10,000.
Mpe Msukuma mike. Mheshimiwa, sema kitu. Utamlisha kwa shilingi ngapi?
Kwanza kabla ya kusema nataka niangalie keki imeandikwaje. Kama imeandikwa sanda sili. Maana sitaki mkosi wa masanda. Wao wananchi.
Yes.
Kama imeandikwa sanda, hatuli wananchi, ile watakula wao, tutawalipia wao wale wao. Wabaki na mikosi yao ya masanda yao. Hatuwezi kula masanda sisi.
Haijaandikwa popote Zanda, ni Simba Sports Club.
Wameandika eti Simba Sports ya chini. Ya chini.
Lakini ni Simba, si ndio? Lakini ni Simba. Basi mheshimiwa, funguka.
Wananchi nawaomba hapa kwanza. Usiogope John, nipo hapa John wananchi.
Ndabila utasema. Ndabila yani hapo bado. Na utasema.
Wangu hani, simoni tafrani, namuita hani aonekani.
Asante studio. Yaani Yanga wakitakaga kumzalilisha mtu wanaitana. Karibu baba.
Unaona wananchi wanapokuja eh? Cheki waliobaki huko. Unaona wananchi eh? Sasa wananchi sogeni hapa tusemezane jambo kwanza. Sogeni hapa. Nikiwa kama kiongozi. Wananchi hatutakula keki yenye masanda. Huo mkosi hatutaki kuleta Jangwani. Mwaka jana mlipeleka jeneza wa ndani yakawakuta. Mwaka huu mmeleta sanda. Na bahati nzuri mgeni rasmi kawatabiria mtakuwa wanne. Kwa hiyo katika hilo sisi tunawaomba tutawanunulia keki nyie mtakula. Tunaomba wazee, mzee wa Kilombe nyanyukeni, tunanunulia keki. Na hiyo keki mimi hapa kwa niaba ya wote hapa hatuli kwa 10,000. Sisi ni wananchi, tunakula kwa 50,000.
Shika studio, shika studio, naomba mic, naomba mic. Shika studio. Ndabila, Ndabila, wametuvua nguo. Unasemaje Ndabila, wametuvua nguo? Tafadhali usituangushe. 1, 2, 3. Shika studio, shika studio. Chukua hela mwana Simba, mwana Simba chukua hela. Chukua hela. Shika kwanza, shika kwanza, shika kwanza. Mheshimiwa Ndabila, tunaomba fanya jambo ambalo litakuwa sio aibu kwetu. Sio Msukuma.
Piga kelele.
Shika kwanza. Shika kwanza.
Mwingine huko, mwingine huko, mwingine huko. Mwingine huko.
Yaani studio, unajua.
Mheshimiwa, ninachokipambania hapa ni Simba msizalilike nyumbani.
Ndio. Ndio. Hawezi, hawezi.
Hawezi kuzalilika.
Hawezi. Mimi namulisha kwa 70.
Kula chuma hicho. Ehe. Tena. Ehe.
Nakukuita, hani wewe unanitesa.
Shika studio, shika studio. Mheshimiwa Msukuma alihisi atakushinda, lakini kwa uwezo wa wanasimba, hebu kwanza wape chuma hicho ulichowaambia watakula keki kwa shilingi ngapi. Hebu wampe huyo hiyo hela, wajue kwamba Simba iko vipi, wajue Simba ni nini. Kula chuma hicho, kitu kingine. Tena tena. Shika studio, shika studio. Kwa maana hiyo, kama hivi mnanisikia, kama Mheshimiwa Ndabila amevunja kamtego ka Yanga, watashindwaje kushinda Simba? Simba si lazima washinde? Kwa sababu iko wazi. Mheshimiwa Msukuma akasema natoa 50,000, nyie kama wa nini makolo wanaita hamwezi kitu, lakini Ndabila akakohoa. Simba si unajua akiunguruma, ashaunguruma tayari. Sasa kwa heshima hiyo, kwa niaba ya Msukuma naomba bibie yeyote wa Yanga aje alishane keki na Ndabila. Si unaona walivyowaoga? Si unaona walivyowaoga?
Au naongeza. Au naongeza.
Shika studio. Una neno kwa Msukuma?
Ndio.
Muulize kitu. Karibu mheshimiwa.
Wenda naongeza.
Muulize sasa.
Namuuliza ndio maana wenda naongeza tamke. Atamke.
Asisi, sikiliza. Unajua, unasikia? Kwanza, si mnaona mlivyokuwa mmepoa? Si mmefurahisha sherehe? Au uongo? Sikiliza kwanza. Kwanza mnapokuwa mnaongea na sisi, mtakiwa muwe na adabu mkikumbuka kwamba tunachukua Toyota Cup Afrika Kusini kwa kumpiga. Tumepiga mtu chuma 4 kule. Tumeanza na makombe kule. Na kombe lingine linakuja, kombe lingine linakuja tarehe 8. Tarehe 8 tunachapa wiki. Kataa usikatae. Kwa hiyo katika hilo ndio maana nikaona nimsupport rafiki yangu hapa. Nimsupport rafiki yangu hapa maana najua kuna wengi hata hiki tunachokitoa najua kitasupport sehemu nyingi.
Asante.
Sio kwamba hatutaki, tutasupport sehemu nyingi kama alivyosema mwenyekiti hapa mwanzo. Wengi hapo wanapiga makelele lakini mchango hajatoa. Tuna support. Na mkiangalia hata sisi jana kule mlitusupport ili mjue kwamba tuna nguvu moja kufanyaje ya kusapotiana. Sawa eh? Ndio maana sisi tukasemeje, kwa sababu keki ile imeandikwa Sanda, wananchi hatuwezi kuchukua mikosi ya Sanda tukawape 50,000. Labda hapo kwa maneno yangu ya mwisho namalizia na 5,000 ya kusindikiza hiyo hapo.
Bana, asante studio. Iko hivi. Nimesema Simba bila Yanga haiwezekani. Yanga bila Simba haiwezekani, si ndio jamani? Hivyo huu ni upendo ambao unaendelea kuonekana katika michezo, lakini hii ni nguvu ambayo inatokea Simba kwenda Yanga, si ndio jamani? Piga makofi kwa ajili ya Simba basi. Naona Simba mmepoa, Yanga piga makofi kwa ajili yenu. Asante sana, asante sana. Anazalisha mwenyewe mwe. Mwe. Pole sana. Mwe. Nini twende?
Mtie najua haiwezekani kwa kila aliye duniani. Ana miaka 10 kila siku mama yu safarini, maswali ya kizushi mama tarudi lini?
Unagusa maiti mwe, maiti inashika hela mwe.
Nayakumbuka mazishi mimi nabaki na huzuni, hivi nilie au ninune, hivi nilie hivi nifanye?
Asante sana, asante sana kutunza vijana wanapambana jamani. Ehe, ehe, we ameua Yanga mwe, wameiua Yanga. Ehe. Ameua Yanga, anapiga na push up. Ehe. Asante sana studio. Safi sana.
Basi fuatilia kila taarifa ya Maputa TV kwa kugusa alama ya subscribe.